Kwa kuzingatia vipaumbele hivyo, mkoa wa Dar es Salaam unaomba bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 650 milioni 974 laki 741 na 22 ambayo inajumuisha bajeti kwa ajili ya mishahara bilioni 338 milioni 271 laki 916, matumizi mengineyo bilioni 10 milioni 819 laki 611, miradi ya maendeleo bilioni 77 milioni 788 laki 835 ikiwa ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Lengo la ukusanyaji na matumizi ya mapato ya ndani, tunapanga kukusanya bilioni 224 milioni 94 laki 378 566. Bajeti iliyoombwa kwa mwaka 22/23 ni sawa na ongezeko la bilioni 88 milioni 730 laki 387 sawa na asilimia 15 ikilinganishwa na bajeti ya bilioni 562 milioni 244 laki 354 iliyoombwa katika mwaka wa fedha 2022. Ndugu wajumbe, katika bajeti iliyoombwa jumla ya shilingi bilioni 190 milioni 526 zitatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 77 kama nilivyosema zitatoka katika ruzuku na bilioni 112 zitatokana na mapato ya ndani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo bajeti yetu ya fedha za maendeleo kutoka katika mapato ya ndani imezingatia maagizo ya serikali ya kutenga asilimia 70 ya mapato yasiyolindwa ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri na manispaa ya Kinondoni na Temeke asilimia 65, halmashauri ya manispaa ya Ubungo asilimia 60 kwa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Katika fedha za maendeleo kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri, jumla ya shilingi bilioni 16 sawa na asilimia 10 ya mapato ya ndani yasiyolindwa ambayo ni milioni 163 ni kwa ajili ya kutekeleza mpango wa uwezeshaji kiuchumi wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Sehemu ya fedha hizi za uwezeshaji zitatumika pia kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo. Hivyo nachukua fursa hii kuwahamasisha wajumbe wote kuwaelimisha walengwa mpango huu wa uwezeshaji ili wafahamu nia njema ya serikali ya kuwawezesha kiuchumi na kuwahimiza kutumia vyema fursa wanazozipata. Waheshimiwa wajumbe, katika fedha za asilimia 10 nipongeze halmashauri ambazo zimeendelea kutoa fedha nyingi ambao mimi nimekuwa shuhuda. Jiji la Dar es Salaam 2.5 billion nilitoa hundi hapa nikiwa na Mheshimiwa Zungu. Manispaa ya Kinondoni walitoa 2.5 au 2 billion. Kwa hiyo na halmashauri zingine, na nilipoenda Temeke napo nimeona utoaji wa fedha pamoja na changamoto zilizojitokeza. Tumekaa na nimewaelekeza kwamba wahamasishe wananchi waliopewa mikopo kurejesha. Hii sio sadaka, ni fedha zinazozunguka ili kujenga uwezo wa watu wengine kuweza kukopeshwa. Kwa hiyo na kila halmashauri tutimize jukumu hili kwa sababu ni la kisheria, sio hiari, kuona kwamba fedha zinapotengwa basi ziwafikie walengwa, na hii ndo njia pekee ambayo ni ya rahisi kabisa ya kuwafikia watu, kuwawezesha kabla mabenki mengine ambayo yanaombwa kupunguza riba, lakini hii ndo jambo kubwa na la msingi.